Nikifunga macho hivi huwa navuta na kuleta nguvu za hifadhi ambayo nimehifadhi. Kuna bwana mmoja alimwambia jamaa, huyu Othman Maalim akisoma Qur'an anafunga funga macho anaringa ringa nini? Nimekumbuka hilo. Binadamu anakuwa na behave aina mbalimbali, behave, tabia fulani fulani. Dhakira yangu, na nyinyi mnaona mara nyingi mimi nikitoa darsa zozote natumia kichwa changu, na sio kwamba natafuta umaarufu na uhodari, ndivyo nilivyozoea hivi. Situmii kuandika, na nikiandika siku nitakayoandika nitakuwa sio mimi tena, nitakuwa naiga watu wengine. Sasa napendelea niwe mimi mwenyewe katika hali zote, hali yangu. Sasa nikifunga funga macho najaribu kurecall pahala gani nimesahau au nikumbuke. Ni dhakira, ni network na search. Sio kwa sababu nafunga macho na ringa ringa, hamna. Hakika nakwambieni, sio kwa sababu nachangamsha darsa. Sema nafunga funga macho tu, nafunga, maana yake ukifunga macho ndio unaringa. Huenda ikawa kuna watu wengine labda wakifunga macho anaringa, lakini sio mimi. Walladhina, na wale ambao la yashhaduna zur, hawashuhudii uongo. Hapa ndipo tunapokamatwa wengi wetu. La yashhaduna zur, shahadata zur, kushuhudia, kutoa ushahidi wa uongo. Bwana, kuna shamba hilo, nikilipata hili shamba 10% ya kwako, lakini nataka ukawe shahidi yangu. Sasa mimi nilikuwa shahidi wapi? Sinajua kwamba huna habari yoyote, lakini tia saini hapa tu kwamba wewe ndo shahidi yangu, kile kiwanja changu nikirithi kutoka kwa babu yangu, na babu yangu namjua, 10% itapata kwako, nikiuza hiki na wewe unachukua mzigo. Kwa sababu umesikia 10% yenyewe ni karibu milioni 100, unasema twende, unatoa ushahidi. Mimi mzee fulani ibn fulani natoa ushahidi, na mara nyingine ushahidi wenyewe kotini, mahakamani, na unaongea na mwenzako, lakini mwenyewe mnayemzungumza akisikia atahamaki na kughadhibika, hatofurahi, mnamsengenya. Umeona balaa hizo? Yaani kuna kusengenya, kuna kuzua, kuna ushahidi wa uongo. Ukizungumza na mtu, ukimzungumza mtu kama unayemzungumza, laitani mazungumzo yenu atakuwepo mwenyewe akasikia akahamaki, basi mnamsengenya. Na je, kama mnayoyazungumza ni hakika, ni kweli bwana analewa kweli, anazini kweli, anakula riba kweli, fulani ana tabia moja moja, ni kweli, ni kweli, basi mnamsengenya. Kama ni kweli mnachozungumza, mnamsengenya. Kama si kweli, mnamzulia na mnatoa ushahidi wa uongo. Ulimi huu unataka kutiwa jela, hususan katika siku hizi za kheri za Ramadhani.